Ndani ya studio uweze kuzungumza na Mluhya International in 1 or 2 minutes. Inapofika saa 3:30 tutakuwa tunazama kwenye dunda dunda na mwenzako hapa GK na mm-hmm.
Mhm. GK mwenyewe.
Kwa hivyo Mluhya, nimekuuliza about Choffuri and I'm not asking in behalf of Choffuri, but nauliza kwa sababu ni something trending na trend sana.
Yes.
What can you say about it? Mbona mnarusha mawe nyuma?
Acha nikurudishe nyuma kidogo.
Mhm.
Nini ina trend?
Mhm.
Yeah, nini ina trend?
Hii ile trend ni kwamba Choffuri sometimes back akasema kwamba mimi nasaidia vijana na watoa, alafu nikishawatoa wananidharau tu alafu wanaanza kurusha mawe, kuongea vibaya kuhusiana na kazi ambayo vile nimewasaidia.
Mm. Okay. Okay.
Mhm.
Okay, kitu ya kwanza nikikuja kwa upande wa wasanii,
Yes.
Mhm.
kama mtu amekusaini, mtu uko kwa management ya mtu, respect management.
Mhm.
Juu kama Choffuri ameniweka kwa management, lazima nimtii.
Mhm.
Juu nimesign, mimi ndo nimekubali.
Yes.
So kama tumeenda kwa agreement na nimesign chini, acha nitulie kwa Choffuri na wafanye kazi na yeye.
Mhm.
Isifike pale ukapata umetoka, jina imetoka kwa na kiburi. Alafu kitu kingine nataka kuhimiza wasanii, haswa ma upcoming.
Mhm. Yes.
Wacheni kusainiwa sainiwa ovyo ovyo. Juu the time unasainiwa unakuwa mvivu, hauendi hustling, unajua tu una record free, video ni free, show kuenda ni free, unalipiwa everything.
Yes. Mhm.
Juu ni hasara upate umesainiwa na mtu huku nje unakaa smart, uko na nguo fiti, unapiga picha kali kwa magari. Hata huwezi afford sukuma ya 10 bob kwa nyumba. Unaona?
Ni ukweli.
So vijana wajitume mazee, waende kazi.
Yeah.
Mhm.
Eh? Mijengo bana, tumetoka huko.
Mhm.
Eh? Vijana wajitume, wache uvivu tu, chende niko kwa management nisainiwe, after all recording itoka free, video free.
Okay.
Mm.
After unapata after muda fulani jamaa ashakubomu na kosana ovyo ovyo. Vijana wajitume, na kama umeenda kwa agreement umesainiwa na mtu, maintain na uheshimu kitu kaa hiyo yani.
Okay.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Ambrosi anasema kutoka Mkuyuni, ambia msanii kafanya kazi safi, asante sana. Mhm.
Nashukuru.
Anasema mwingine anasema ni msanii Daniki toka Navakholo show iko lit sana. Nauliza nitafika lini nirushe ngoma zangu. Daniki msanii toka Navakholo. Mhm. Msanii Daniki utakuwa unanitafuta pale kwenye MC Las Vegas account yangu pale kwenye Facebook, utapiga story zaidi alafu mambo yatakuwa sawa. Pia anasema kazi nzuri, anasema collab.
Niko tayari mimi.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Alafu pia kuna mwingine hapa pia anauliza Titus Peter anasema ni Titus wa Mihuli na inawakilisha Mihu. Anasema msanii ametoa ngoma ngapi?
Mimi na nyimbo zile ambazo ziko mtandaoni ni 10, 11 hivi.
Mhm.
Zile ambazo ziko pending ni kama 8 hivi.
Alafu kisha msanii pia utatuimbia wimbo yenye unapenda kabisa.
Okay. Yeah.
Tukimalizia.
Okay.
Ehe. Alright, amekuwa Mluhya International ndani ya mjengo ambaye tumekuwa na yeye katika awamu hii ya msanii katika benchi ya msanii na sauti ya msanii wa siku ya leo ikiwa ni Saturday ya tarehe 18 mwaka 2024 mwezi wa tano.
Mhm. Yes. Yes. Mhm.
Na kabla uondoke, labda kuna watu ambao ungependa kuogotea na kabla sijapea mwenzako ambao umeweza kutembea na yeye amekusindikiza studio pia aweze kugotea wawili watatu, wanatuambia ni lipi ama ungependa kugotea hiyo nani?
Okay, kitu ya kwanza mimi nashukuru sana mafans juu singefika hapa kama si wao.
Yes.
Mhm.
Kitu kingine nashukuru kufika hapa. Kitu kingine nashukuru TYB, acha tu ni mtaje maana juu ni mtu ambaye ameplay part yake.
Okay.
Kitu kingine Kiboy pale bana, big up bro. Jikaze siku moja bana, kila kitu itakuwa sawa.
Mhm.
Amwakita pale, my wife pale Liza, big up mazee, love you so much.
Yes.
Mhm.
Yeah, mamangu, yani kila mtu mazee nawapenda sana. Endeleeni kunishikilia, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kunisupport mazee, na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Yeah.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Aha. Danikia anasema nauliza kama Mluhya International anaweza kubali Tufanye kolabu na namba yangu ni hii. Okay, nitakuwa napatia Mluhya namba yako mzungumze na yeye. Kama kuna swali kupiga simu 011 0096088, unaweza muuliza swali kabla aondoke. Imesalia dakika 4 peke yake, atakuwa anaondoka ndani ya studio, alafu tuingie ndani tuzame ndani ya burudani ya Dunda Dunda. Nitakuwa napatia Daniki, nitakuwa napigia pia, nitakuwa peana namba yako. Mluhya International, kuna ningependa kuuliza, wewe ni producer?
Yeah, nafanya production.
Aha, unafanya studio gani?
Legacy Studio, Home of Legend, eh?
Oh, okay, producer, okay, the main producer pale ina.
TYB producer mazee. Vijana wakuje pale.
Alright, hapo okay, hapo ndipo penye umefanyia kazi yako yote.
Vijana wakuje pale.
Inapatikana wapi?
Ah, okay. Hapo ndipo unafanya kazi.
Okay, kwa Bungoma, Masinde Muliro University.
Aha. Okay.
Ukifika tu hapo Masinde Muliro University utakuwa umefika Legacy Studio.
Kuna mtu ametoka labda waje tuseme Marakwet ama Kakamega.
Okay. Yeah.
Hajui Bungoma Masinde Muliro iko wapi?
Okay, Bungoma Masinde Muliro ni Chwele Road.
Aha.
Ama acha niseme Kibabii Road.
Okay.
So ukifika place inaitwa Makutano, Masinde Muliro University.
Makutano, yes. Yes.
Hata ukisema tu Bungoma hii Masinde Muliro University ni moja tu ile.
Yes.
Yeah, ukifika pale unaulizia tu kwa TYB producer, unakuja pale unafanya kazi fiti, kazi ambayo inakupeleka mbali sana kama kawa.
Okay. Okay. Sawa.
Alright.